Kama hiyo story ni kweli Roy is missing, Gigi, kama ni kweli then kuna kitu
Diana is part of it. Diana is part of it.
Happy, happy, watch your mouth.
that's why I want to say Diana niko Diana, unaona huyu Kapunye sijui ni ujinga.
Happy, watch your mouth.
She's trying to organize for some people ati watu wanitafute nikuwe tortured, video ichukuliwe atumiwe. Juu anajua hawezi tumia polisi.
Everybody is circulating Roy alipotea date 5. Watu walimchukua kwa apartment.
Watu walimchukua.
Roy kama amepotea, Kapunye is involved.
Azini amepotezwa.
Yes, Roy is missing.
No, but hebu Gigi find out.
Leo ni date 9. Sasa ina maana siku ngapi? 1 2 3 4. Siku 5 Roy hayuko.
Lakini
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
It. Tena mumchangie pesa, tena mumpigie kelele. Peshi Msau, if pesa si yako umetoa, stay away from this problem. Na hivi ndio mtafanya watu wakuje wakufe juu yenyu. Peshi Msau, wewe fanya mambo yako, jengea mama yako. Take care of your own family. Mama yako analala kwa nyumba ya nyasi. Nyinyi wewe mwenyewe dada yako mkubwa aliroga dada yako mwingine ni mwendo wazimu. Wachana na sisi. Na Peshi Msau hawezi kaa na mimi juu anajua namjua inside and out. Na naweza kupigia mama Peshi Msau hapa simu.
I wish ningekuwa moderator kwa hiyo live. Tafutanga sudo chi nani ndio upandishwange mbio mbio. Nilikuwa nataka upande. Oh my God.
Peshi Msau ana behave vibaya. Na ugonjwa unaona hii ugonjwa, hakuna mwenye anajuanga atakuwa mgonjwa.
Ainanga mwenyewe.
Kama watu wangekuwa wanajuanga anakuwa mgonjwa, Nyamroli angewish kuwa mgonjwa.
That's the fact. Ainanga mwenyewe.
Alafu Peshi Msau, kama pesa hujaichokea, haujatoa pesa yoyote, wachana na mimi. Mimi nilisikia Peshi Msau amechanga pesa tu kwa ule Winnie mwenye alienda India. Peshi Msau hajaichangia mtu yote. Diana Rose nayo mwili yake kama trailer, hajawahi changa kitu yoyote. Huyo mama na anakaa kama doli yenyeleweki. Anapenda sana kuingilia mambo za watu. Unaona sasa Humble Brian watafanya watu wengine, mimi siwezi changa. Juu nikichanga ndaitwa mwizi.
Imagine. Imagine.
Ni ukweli wanakufisha mtu moyo.
It was very bad. But Chinedu, tumpe flowers where it inafaa kwenda guys. Chinedu did a very nice thing. So let's appreciate her. Tumshukuru, alipeana platform na akafanya kazi mzuri. At times tuseme tu thank you. Kuna watu wengine tunaweza hitaji na tuwezi pata.
sasa shida iko wapi? Kila mtu akienda kwa platform yake akichanga, akimuita Nyamrol kuja siku ya leo tumekupangia hii, wale na wao watoe wampatie.
Mimi nakuambia
Ama hiyo ni mbaya? Juu
Hapi, wachana hata
Peshi hajawahi
unajua kuna wengine
na hiyo.
tumia
hawezi enda kwa wachawi, hatuwezi patana kwa platform moja na wachawi.
Unajua kama Pesha angekuja kutuambia, pia mimi nilichanga nilifikisha hii place, lakini mbona nyinyi haikwenda hivyo venye at least unaona tungekuwa tunavaitia the fire, lakini hata mtu hajaisaidia hata sasa leo umeoa mnakuja kutuambia nini hapa?
Hajawahi. Ati anauliza mgonjwa, ati mgonjwa anaenda supermarket. Si ungechukua makende ya babako yenye kwa kaburi umpeleke umbwa wewe, babako amekufa mzee ana meno, babako amekufa na miaka 70. Unajiita hapa baby girl na unaamka asubuhi unavaa nguo ya mtoto wako.
Mi ningependa kuangalia maisha ya Pesh kwao nyumbani kukoaje, vile nini anajibeba.
Wewe, ngoja nikuoneshe. Ngoja nikuoneshe.
Unadhani yeye ni president?
Bas, bas, onyesha
Tulia. Tulia nikuoneshe maisha ya Peshi Msau. Tulia. Wewe unafikiria kwa sababu gani Peshi Msau hawezi kaa karibu na mimi? Wait, little bit.
Gigi, wewe kuja uone Gigi.
Relax. Peshi
Gigi, don't
Hakuna maneno ya kucheka hapa, tuko serious.
Ni compare yake na yangu.
Hapa tuko serious. Enough is enough, my love. Please. Hamwezi ona hapa hivi mnafanya watu wengine hawatasaidia watu. Huu ni Peshi Msau.
Itasaidia bora tu president atakuwa amesema.
Ongoja. Huu ni Peshi Msau. Hiyo ni jiko ya mamake ya kuni, huyu ni mtoto wake. Hapa wanapigia kuni, hizo ni masufuria zao. Koma wewe. Babake ndio huyu mzee. Huyu ndio baba ya Peshi Msau, si gukake, babake. Ndio huyu mamake. Anulia mamake miwani aone akiweka kuni kwa jiko. Asikuje kutoboa macho. Ai?
Alafu nyinyi mkionanga Peshi Msao anatusi watu, mnamuacha tu. Peshi Msao mnafaa mnamwambia ukweli.
Liz, Liz, wewe mwenye unasema Roy is missing, wachana na Roy, ang'ang'ana na maisha yake tafadhali. Wacha kuleta Roy mahali astahili kukaa tafadhali Liz.
Hello, sasa Gigidola.
Poa mambo.
Poleni kwa kuwasumbua. Kuna missing person Nelly Noel anaomba mumsaidie. Roy alipotea date 5.
Roy.
Alipotea date 5, hajapatikana mpaka leo, iko hadi ni kila mtu amepost, so tunaomba tu mwenye anajua ama amemuona.
Gigi.
Roy mmoja huyu mkubwa.
Yes, Roy yes.
Roy mwenye juzi nani Nelly alisema si Nelly alisema kwa live ya Nyako eti amefungua duka wa jamani.
Gigi. Gigi.
No, Roy is missing.
Mbona
You can unaweza confirm sahi na Nelly Noel.
I'm sorry. I'm sorry Riz kwa kufiatua wewe. I'm sorry, I beg, forgive me.
Ongoja kamama, ngoja kwanza kidogo tuongee. Yes, King the Don.
Hebu confirm your story kwa Nelly Noel. Ako live kwani?
Hapana, hadi Milima Bona amepost, huyo gavana wa Homa Bay, everybody is posting huko Facebook. Roy is missing.
Alafu kama hiyo story ni kweli Roy is missing, Gigi, kama ni kweli then
Ameenda wapi?
Diana is part of it. Diana is part of it.
kuna kitu.
Happy, watch your mouth.
That's why I want to say Diana, niko Diana, unaona huyu Kapunye sijui ni ujinga.
Happy, watch your mouth.
She's trying to organize for some people ati watu wanitafute nikuwe tortured, video ichukuliwe atumiwe. Juu anajua hawezi tumia polisi, unaelewa? Na mimi nilisema kama ni goon, mimi pia ni goon. Na mtu mwenye alikuwa anamsaidia, mtu mwenye anataka kumsaidia chini ya maji ni JB.
Oh my God.
So hiyo story ya Roy, if it is true,
Ngoja. Ni nini inaendelea? Ati wewe unataka ushikwe upigwe.
kama hiyo story kama wanataka ati
Gigi Dola,
Gigi, Gigi,
wanitafute wanishike nikuwe
si uko na simu
wacha nikwambie kwa nini
tortured watumie video.
mbili?
nimesema Diana ako nini.
Happy, ngoja kwanza. Gigi, si uko na simu mbili?
Unakumbuka wakati
Ehe.
Angalia saizi post ya Nelly Noel, enda Facebook, angalia Milima Bona, Homa, nini MP wa Homa Bay, everybody is circulating Roy alipotea date 5, watu walimchukua kwa apartment.
Watu walimchukua.
Roy kama amepotea, Kapunye is involved.
Azini amepotezwa.
Yes, Roy is missing.
No, but hebu Gigi find out.
Leo ni date 9. Sasa ina maana siku ngapi? 1 2 3 4. Siku 5 Roy hayuko.
lakini mi nikisema Diana kwa sababu ile mara ya kwanza alisemanga atatumana watu wa nduthi, haya tena akanini akasema atashikwa na ikakaa ukweli.
Wait, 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 wait. Ongoja Happy. Ongoja kwanza tusikie. The Don. Ati nani alikuwa anasema aje? Ati Diana Rose alikuwa anataka kutuma mtu afanye nini? Unajua the Don unafaa uende uripoti pia kwa polisi.
They are planning. They are planning. Mimi sasa Gigi unanijua kweli. Mimi I don't deal with the police on such thing. Mimi ndo yule msee bana. Waizi ni mdomo tu. They are planning ati watafute wasee. I'm doing a case study about Diana, by the way. Niko na information nyingi.
Zoom Nelly hapo kwa
So alikuwa na plan,
No, no, no. If people they want to go to Nelly Noel, let them go. But tumepata information Nelly Noel amepotea.
wana plan, anatafuta support,
Wenye mtaka kwenda kwa ukaenda, okay? Gigi,
anatafuta
Gigi, unaona hii
go to Nelly Noel.
support. She accused the police on me. Ndio sasa na kama na hiyo gang ikikuja, mimi ndo nitakata hizo mboro alafu nipige picha nimtumie alafu nipeleke watu polisi kama nishakata hizo mboro. They cannot do that on me.
Guys, guys, kama hujanifollow ni follow.
So that's why ninasema and that's why I'm saying kama historia ya Roy ni ukweli, then that woman is possessed. Unaelewa? And Gigi, for someone who is possessed kuona mtu anataka kurudi chini, that person, Kapunye is sick. That woman is sick in the head. That woman is capable of doing anything to anyone mwenye ana dislike. So kama hiyo story sija confirm kama hiyo story ya Roy ni ukweli, but if it's true Roy is missing, then we should not take it as a joke.
Sasa Roy ametoka, Roy ni mtu mkubwa, ametoka aje? Mama tuambie venye wamesema Roy ametoka aje?
wameandika Roy amepotea kwa apartment yao tarehe 5 Imara Daima. Alipotea tarehe 5 mpaka wa leo hajapatikana. Mtu yeyote ako na information haende to the police station ya Imara ama any police station, na hadi wakubwa wamepost huko Facebook.
We?
Na history ya Don ni ukweli, alikuwa kwa JB akisema ata deal na Don.
Nitumie. Mwenye ako na namba Nelly Noel anitumie kwa DM.
Guys, Gigi Dollar, it's true, Roy hayuko na alidisappear kwa nyumba yake, na hiyo day nasikia alidisappear kwa hiyo nyumba, kwa apartment yenye anaishi, si ati alipotea barabarani ama kwa apartment yenye anaishi tu kabisa. So na kuna day alikuwa anasema kwa live anataka kuhama, so I think it is a planned thing. Roy anaweza kuwa kidnap before akue amehama.
But Roy ya ukweli hayuko. So that's the truth.
Jesus.
Yeah. Roy hayuko.
Why do you punish your own family? Hapo ndio TikTok watu wamefikishana.
But we pray to be back soon. Nakuambia.
Hapa.
Yeah, Lacey, it's true, it's true.
That woman can do anything.
Si hata Nelly ameconfirm. It is written, it has an OB. Hauwezi andika missing person without an OB. So it has an OB already that Roy is missing, guys.
Oh my goodness.
It's reported even in police station.
MP Gigi,
Kila mtu anasema, watu wanasema it's confirmed kwa comment section.
Gigi, MP wa Homa Bay.
Yeah, it's confirmed. It's not a lie. Isi mambo na hivi hivi. It's confirmed that Roy is missing. Na it's missing, alipotea. Like, did what? 5? Yeah.
Alafu Gigi, MP mkubwa hawezi post mtu amepotea. Millie Mabona ni MP Homa Bay. Amepost, yeye ni member of parliament, ameipost kumaanisha ni kitu iko reported na ni kitu iko sure.
Yeah, by the way, that MP is from Homa Bay. I saw in Facebook, right? Valeria.
Sasa hapo ndio watu wamefikishana Jehova Jire.
Huyo lady, huyo mama, huyo mama ni mwendawazimu. Anaweza kopa hata milioni 2, milioni 3 ili ahakikishe kuna mtu ameenda chini. She doesn't have money, but anaweza kopa kwa circles, kuna watu wanamdai pesa mingi sana. That lady is sick in the head, guys. She needs some.
So alikuwa anakupangia wewe, anakupangia wewe. Oh Jesus.
Haistobwa, mimi ni ule msee Gigi bana, haistobwa bana. Mimi ni ule msee.
Sasa Roy kweli, Roy amehangaika kwa mkono ya Roy ameenda wapi? Alitolewa aje?
Gigi, wacha nikwambie, unajua nini kwa nini the lady
Hata wewe unaona mtu mkubwa anaweza disappear tu hivi.
Gigi and the rest, wacha niwaambie kitu. Unajua kwa nini mama anachukia Roy even more than the sister? Roy has disclosed a lot of information that probably most people didn't even know. That's the bitterness Kapunye has against her brother. That's the bitterness. Unaelewa?
Okay, kwa sababu Roy alituambia venye Kapunye alikuwa mwizi kwa shule.
Na kwa roho yake, kwa roho yake analala. Wacha nikwambie. Unaona kwa roho yake, she doesn't even care if her brother or if these two of her siblings are dead. Unadhani hata atalia atatoa machozi? Ule kuna roho chafu, ule ni agent wa ibilisi, agent wa ibilisi mwenyewe. Shetani ananga huruma. So that's her. But you see, she's doing that because she's sick in the head. Very, very sick in the head. If we are not careful with that lady, some people will go down in this platform courtesy of that lady. Akona chuki, chuki. Ule akipatiwa hata gun, anaweza piga mtu risasi milioni 1 kwa matako na makende. Sikudanganyi. Akona chuki ingine.
Kama amemfanyia hivyo kaka yake, si hata Peter Kioi sasa atafanyiwa hivyo na kina Don. Don nilikuwa hapo by the way akiongea hivyo. Huyo mwanamke huyo ni shetani huyo.
Be prayerful. Let's prefer be very prayerful.
Na kina JB wana entertain sana, you know?
And when you start a fight, the fact is that Roy alisemanga ukianza vita na Diana Rose, be ready for it.
Si mimi namngojea, si mimi nangojea Kapunye wewe. Sina mngojea. Hey! Ndamwekelea ngumi za mgongo. We? Hey. Ule hata akiingia hapa Uganda amekufa. Mimi nakuambia kitu ya ukweli.
But we pray for the best for Roy Aki.
Nampiga.
Let's pray for the best.
Si alikuwa anamwambia, alikuwa kwa live ya JB, was it 2, 3 days ago, akisema ya si unajua nani kesi yake sijui ni next week. She said that and that was last week.
Halo, alisema hivyo.
So wallahi billahi tallahi alisema hivyo kwa nani, kwa live ya nani ya JB, wakiongea na JB, ya si nilikutumia ila anamwambia hivyo JB, ya si kesi yake ni next week, so maybe amechukuliwa na maponyi hata saizi.
Haizi chukuliwa na mapolisi alafu ende wa report ati ana miss.
Then ametumia watu. Yeah, she has done something. Na hakuna mtu mwingine, ni yeye. She must be the one. But yeye alikuwa anasema itakuwa na kesi, ni kesi yake sijui itakuwa next week. Alikuwa anamwambia hivyo JB, nilikuwa kwa hiyo live yao.
So alisema kwa live ati JB nilikutumia pesa.
Sio pesa, si nilikutumia hiyo, I think labda alimtumia na WhatsApp, yani kesi ya nani ya ni next week, yani alikuwa anasema ya Roy sijui kesi yake ni next week.
But TikTok unaona ndio hiyo tamaa ya kuja kutana na watu. Unajua Diana Rose sasa, he, unakuwaje na mtu mwenye anakusupport ukafunge ndugu yako?
Alafu Gigi, it's like a JB has a group of some policemen or maybe CIDs probably connected with here in Kenya.
Exactly. Yes, huwa anamsaidia na mapolisi or something.
Wanatumia, that's why I said, ngoja.
Anajuana na mapolisi.
And that's why I said these people will not be even using the police to intimidate anybody again. Wako na some group of policemen wanawatumia do, alafu wanaenda wanashikashika watu, wanapiga picha, wanawatumia, oh, si unaona nimemshika and stuff like that. But we're gonna stop that here. Inaenda kuisha, it won't happen again.
Are you for real?
Yeah, that's true. They have a group of police that they're working with. Wanatumia mapolisi pesa.
Miss Kenywa, karibu my love.
Mi Gigi naona na mdomo. TikTok imefika hapa. Mnajua hizi chuki mnaona kama ni mchezo.
Hapo ni
It's not going well. It is not going well. Mkiona hao watu venye kama kina Pesho wanaongea na nguvu hivyo tunaongelelea hapa. Mtu akikupata tu venye ako na chuki, haki ya Mungu atakumaliza.
JB uses that as a cartel.
imagine.
JB uses that as a cartel. Kama uko na shida kuja kwangu, takusaidia na mapolisi. So unampatia cut, eh? Alafu wale makarao wanatumia do. So she also remains with a cut. So
Pia JB ni mwizi.
that is one of our ways of survival pia.
Hello. Alafu JB anakuchukianga bila no reason.
Kwa sababu namwambia ukweli. Amekosa kujinyala
Sasa Roy amepotea, hata tumesahau mambo zingine. Roy amepotea.
The big question tonight. Amepotea aje and why?
Hiyo information imekuja leo ama imekuja lini?
Imepostiwa ni mimi nilipatana kwa Facebook leo. Actually student ndio nimepatana kwa hiyo page ya huyo mheshimiwa Homa Bay.
Inaonekana Nelly Noel alikuwa anangojea labda atarudi, wakaona arudi, ndio maana wakaenda wakapost.
Yeah.
Missing person kuna benefit of doubt ile ya 24 hours, eh? Wanga ni 24 hours ama 48 hours, mtu asipoonekana na wanaripoti kwa polisi.
Yeah, you report.
Gigi, ukumbuki juzi kuna mtu alisema anaweza poteza mtu Ngong na apotee kabisa.
Yeah.
Hukusikia kwa live?
We sikusikia.
Anaweza we, hii TikTok, yeah, it was live. Anaweza peleka mtu Ngong, anaweza lipa watu waende, yeye anafanyanga hizo mambo na mtu apotee. So these things you never know how to judge, but can it be real?
Hii TikTok.
'Cause ni ukweli kama kuna kitu Roy amepata kweli, wameungana, let us wait and see. Hapo kuna crew ya kitu, if waombe Mungu tu, 'cause tutashikanisha dots. Nobody is above the law.
Nijikute na kuja Kenya, nibebewe hapo kwa airport wanipoteze.
Tutashikanisha.
Ha!
Chichi, wacha tu sisi tukuje Uganda, hebu sikuje Kenya tena. Vacation enda Dubai.
Zoom Gigi, Nelly ako kwa huko nasikia unexplained.
Eh?
Someone is saying that.
Yeah, Nelly amekaa kwa Ukas almost like 30 minutes. She has been there.
Can someone zoom tusikie?
Wacha niwazumie.
Going round, unfortunately,
Okay, it's okay. Guys, watu 370 kama mjanifollow ni follow.
wakatusomea their people wanaitwa unknown. Unknown means walipelekwa, nobody has identified with them. So they were, kuna wengine walikuwa wameokotwa around the place alikuwa last seen. So wakatuambia it's late, kesho tukuje kama wakubwa wako. So that is where we are at the moment. So tomorrow nitarauka niende niangalie City Mortuary kama atakuwa huko. But at the moment we are requesting anybody with any information about Roy, anybody ako.
Pole sana Nelly.
So
Yeah.
Nelly, has this caretaker penye alikuwa naishi been summoned? Because those Statements unasema anawapea, they are not adding up. Mara alitoka, mara alitaka kutoka, mara alitoka na mkokoteni. Has he recorded a statement with the police?
Yes, the police, unajua police, they have a way of doing their own thing. So they just listen to what you've told them and then now they'll follow up by themselves. But when it comes on a missing person, ukisha report, it's upon you as the person looking for somebody to make more efforts to find this person.
Yeah.
Number was tracked. Those people asking, the number was tracked and it was last seen around Bakita, Imara Daima. That is under Embakasi. That is where the number was last seen. Then juzi at around saa 11 usiku, it's like somebody is having that phone, akaingia, akaiwasha, but it was not on. The phone was not on, but WhatsApp was on. You see, the WhatsApp was on at around five something in the morning.
So hii place alikuwa anahamia Jogoo Road, kuna mwenye alijua penye did any of you knew penye ana move to?
No.
Where? Because mngeenda mmuulizie huko pia kama je alifika huku kweli.
Okay. Naweza chukua mic dakika moja.
Ushago tushauliza guys, before we go and report, we have looked at all options. Roy most of the time anapenda kukaa ushago ama utampata kwa kazi zetu wa ushago, kwa mamangu or penye tumezaliwa. Hayuko huko, hayuko huko.
Okay, so guys, Roy was to ilifaa anyway, wacha nisingie stories za 1900, wacha ni focus. Nataka niulize swali. Have you guys, has anyone confronted Diana Rose about this? Na msiniue, nasema tu kweli. Has anyone done that? Na mute.
No.
I think you should because alisema jana kwamba Roy was to be in court on Friday. Yeah. And we didn't see Roy in court. So perhaps he knows, she knows where Roy is. Kwa sababu how was she going to bring Roy to court if she did not have access to Roy? So alisema, aliinsist ya kwamba Thursday ama Friday Roy will be in court by force, by fire. So I think that Diana Rose is the one holding Roy. Okay, if indeed Roy is still alive, tafadhali ulizeni Diana Rose. Tafadhali.
If at all ako anajua penye Roy yuko, amkubalie tu atupige hata simu tujue ako sawa. Roy is somebody who needs to take medication all the time, daily. Daily.
Yeah, so that's the reality. That's the reality. Anzeni to face reality. And if something happens to him that he's hurt, then I don't know. It's quite
Yeah. But also, we do, even though someone says that anafaa kupeleka mtu kwa court, but we don't have like any evidence of if she did or not. So if he was supposed to be reported to or reporting to the court today, then you cannot say that the other person who is supposed to be taking the other person to the court did it. So let's not come into like conclusions and
No. Nobody has made any conclusion.
Yeah, but
What we have done, Latifa, what I have done a question.
you're implanting these two people.
No. This is somebody who said very clearly, let's be honest, Mimi, I will not pussyfoot around the truth. I will face the truth as it is. And the truth here is that Roy Okello is missing. Now, the number one person who's been on Roy's case, who's been trying to get Roy, na alishindwa kwa sababu TikTokers literally outsmarted her, is Diana Rose. And she said very, very clearly that she would make sure Roy attends court on Thursday or Friday. She already had these things in plan. Why is she not being questioned about the whereabouts of Roy? Why is everyone quiet?
And do not come here to defend somebody like Diana Rose. You know, I do not care for your defense.
Nelly, I want to ask another question.
I need to know where Roy is. Latifa, tunataka tujue Roy yuko wapi. That is the main thing.
Everyone is concerned with J.
Let us not defend anyone. Where is Roy?
No one is defending anyone, but
Roy yuko wapi?
Lady J,
we also have to be critical.
Roy yuko wapi? Latifa, Roy yuko wapi?
We have to think critically, by the way.
No, Roy yuko wapi? Latifa, where's Roy?
You cannot ask me questions when I'm also trying to ask you questions.
Then do not defend what you don't know.
No one is defending it.
Do not defend what you don't know.
You know, the problem with you, Lady J, you always want to be right all the time.
We need to, Akuna, don't tell me the problem with me. We need to know where Roy is. Period.
Lady J ako right, Roy ako wapi?
Hatutaki kujua.
It is not a matter of who is right. We want to know where Roy is because there have been, listen, Latifa, Latifa,
Exactly. And what I'm asking is a question.
No, nobody has accused anyone of anything.
listen, because Latifa, listen.
We've posed a question.
We need there has been so many cases of people getting lost.
Yeah, but don't pose a question if kama familia yake wanasema they have
Latifa, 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 Latifa,
No, no, no. Latifa, we need to
exhausted all the sources.
Latifa,
find Roy. Don't make it impossible for us to find Roy.
Lady J, Lady J, we have been having so many cases of people getting lost, but wanapatikana kama wamefariki.
Guys, follow me, follow me please.
So we pray and hope that wherever Roy is, yuko sawa na Mungu amweke salama, apatikane kama ako salama. And I want to say this, na hii tunasema not because tunachukia mtu. We all know in this platform that there has been one person that has threatened Roy, amekuwa akithreaten Roy before, and those things iko hapa hivi kwa hii TikTok. Even me personally, and it was even recorded in a live, whereby this lady called Kapunye asking someone but ampatie zile connections, mimi nitafutwe, nikuwe tortured, wachukue video wamtumie. Unaelewa? So mine is not an issue right now. The issue is Roy. Let us all join hands to make sure that tumefanya chochote tunaweza to make sure that Roy is safe na amepatikana. We should not be yapping, oh, sijui unatetea nani, hapana. We want to make sure that Roy is okay. And there has only been one person mwenye amekuanga akithreaten Roy kwa hii platform.
And I want to be clear.
And that evidence inafaa pia ichukuliwe ipelekewe polisi, polisi watumie kufanya investigation.
Ona, guys,
I want to be clear.
Don, Don and Latifa,
No one is defending. No, Nelly, ngoja kidogo. No one is defending anyone. I'm not here to defend anyone. I asked a question as also I don't want people to start speculating things as well. So speculating leads to people, or obviously people will start thinking that is what you're driving people to think.
All the questions we are posing are speculative.
So it is a question, but
All the questions we are posing are speculative.
it's good to ask questions, Lady J.
You know, you must speculate before you arrive at the truth.
It's good to ask question, but
That is how you pose hypothesis.
listen, I say,
Okay? That is how you get to the truth, Latifa. Yeye mwenyewe alisema lazima Roy awe kotini on Friday ama on Thursday.
ngoja nimesema hivi, Lady J.
I must. And mimi mwenyewe aliniaddress akasema I will swallow my words.
And can everybody share this Can everyone share this poster right now? Kila mtu inafaa na share hii poster yake.
But we cannot. But what I'm saying is, don't put it on people that I'm defending someone.
We Latifa, enda tetea Kapunye huko hivyo, enda tetea Kapunye, enda tetea Kapunye hivyo.
Don't say that I'm defending anyone when I'm also here asking the same questions.
No, but the lady has been threatening her brother.
Don, excuse me, excuse me.
Why didn't you go?
You cannot put things on my mouth though.
Why didn't you go and tell her to stop?
Ona,
I ask a question.
This is part of the evidence
Auka,
I'm here to ask a question as well.
you Why didn't you go and
Ona, Don and Au, Don.
Guys, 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 focus. It's not about us.
Ona, me, Ona, you guys, me, I don't want this to be drama.
Listen, it's yeah.
I just want to find Roy. That is the most important thing. So let us not divert this to an argument. The most important thing right now is to let us know where Roy is. That's it.
True, Nelly.
Yeah, I don't need the drama that will come with it.
We ask questions.
I just need to know that Roy is fine.
Lazima tuulize haya maswali.
That is the interest of my family, just to know if Roy is fine. I don't want to do any blame game right now, but even right now, the police are here and are following up everything. Everything. So all I need, all of the reason why I was advised to post here is because I have a following on TikTok and my family requested me to post it. That so that if anybody who has got in touch with Roy for the past 5 days from TikTok, kindly let us know the last time you talked to Roy.
Ati Peshi Msao ameenda amegift Latifa.
That is our main.
They know something.
We're not here for content. I don't need that content. What is important is Roy is missing.
Which I agree. That should be the focus. At the same time, we cannot be calling names or starting to point fingers. Yet it's not confirmed. That's wrong. So Nelly, as a family, number one thing, I would suggest you reach out to Diana and say, hey, do you know 1, 2, 3, 4? You know, we cannot just be speculating.
Thank you. That is what I was saying.
Fingers, yo, today I may have issues with somebody, you get it? Then that person goes missing or I go missing. That is not enough to point the fingers on me or the other person, until you reach out.
What we said, Judge, was that she should be asked.
So Nelly, Nelly,
That's what we said.
yeah, Nelly, I want to give you a challenge, you and your family. Reach out to D, muulizeni if anajua whereabouts za Roy.
Hata saa hii anamgift Gigi,
Unaona, start from there and before we move to thinking of city mortuary.
anamgift
Ana gift Pesh Musau. Hao watu ni hao watu.
akiwa na Jill Scott wanamgift.
So he's the one to give us and deliver us that information. It's already underway, Auka.
So you're saying,
So at the moment, we were told to just inform the public that Roy is missing.
okay,
The sooner, the better.
good. If your brother in the US is following me, I hope it shall be fine.
Atinelli.
Thank you. That is what I wanted to clarify as well.
Yeah. They don't.
Yes, Auka.
Endelea.
Yeah, we are not here like to blame someone, but we are saying someone said something. Unaelewa? And I've gone ahead and said we hope and pray that wherever Roy yuko, yuko salama na Mungu amchunge. We are really praying that yuko salama. And I've also said my story. It was live. There's someone who told mtu mwingine kwa platform yake, nitumie ile connection yako, nataka kudeal na mtu. And then that lady said, watampata atakuwa tortured, hata video itachukuliwa nitakutumia. I'm not lying. I'm not lying. That thing was said in public kwa hiyo platform. You see, so uka search information, and that's why most of the times we need to be very careful kwa hizi platform. Tunaleta chuki zingine yenye itakuja kumaliza watu, and it is not good. It's not good. But meanwhile, kila mtu, everybody should repost these. Hizi posters za Roy kila kwa kila platform. We should spread this everywhere so that we have the family kujua penye. But meanwhile,
Huyu nani huyu? Lioness, you have got echo. Don't endelea.
yeah, we should post this in all platforms, kila mahali. We like this thing should not be a joke. We should take it seriously because Auka, this is it's in the public domain. Watu wanapoteanga, the next day wanapatikana wapi? It's not the first one. So this is not a joke. Inafaa hata itushtue. Let's deal with it with the vigor that it really deserves. Yeah. And Nelly, mahali popote penye uko pia tunakuombea everything is gonna be okay. We are not trying to castigate someone here, but we hope that there is no foul play somewhere else. We hope that everything is okay. And we hope that penye Roy yuko, yuko salama.
Thank you. Anyway, body mwenye ameongea na Roy, anyway, body mwenye ameongea na Roy, body mwenye ameongea na Roy. Lioness, ongea alafu ushuke juu kuna echo jameni. Manase,
Eh, vipi?
poa sana bro, niambie.
Poa sana man. Roy amemiss for how long?
It's on the poster. Was last seen Wednesday, 5th November 2024.
Oh shit. Then mtu akimiss, what is the protocol? Unafaa uangalie some certain places. Unafaa uangalie Nelly, I'm gonna say this, but the reality is unafaa uangalie some places. Unafaa uangalie morgue, unafaa uangalie cell just to make sure is alive. Unafaa uangalie hizo places. So angalia, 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 tafadhali enda tu uangalie. I know is your brother and you don't want to have this tough conversation, but I think you should.
Smartly.
Yeah, hi, Auka.
Hey bro, sir.
Popo. I think most of the things that I wanted to really to point out as just visiting where he was to move to and hizo my last contact alikuwa na nani nani alikuwa na simu, alafu hiyo tracking ya police and hizo my last contact at this point.
Is probably just find out if there's an officer that has been assigned that case. That case officer is the person you want to deal with. Even if it means just tipping that person, putting some money on his hands, so that the person can now go ahead and follow this case. Missing person reports are many. There's a day when my son got lost, and he just made a decision because this one is 44 years old. He just made a decision to just go to a friend's house and not tell us what's going on. I put some police officers, and by the second day, we were able to trace where he was. He was able to be spotted, and we linked up after that. So kindly just link up with the case officer. Usually there's a case officer who is assigned to that case. Go back to that police station, find out who the case officer, get that number, and then now deal with that person directly. Even if it means tipping the person, giving the person, facilitate the person so that they do what is thing. After you trace a phone call, it ends there. Nobody proceeds from that point to find out hii simu ilikuwa hapa, ilifika hapa, I mean, nani alipeleka hapa, I mean, who was that phone? So link up with that case officer so that now it becomes a one-on-one conversation with the case officer. Option number two, there are people that deal with this kind of things. People actually do. I remember there's a lady, although I think she's a bit expensive. There are some police officers who are retired. Probably you can just get some recommendation who can actually follow up and just do on the side. In as much as there's a police officer assigned to it, you have somebody on the side and then anakusaidia kutafuta this person. Because you see the thing with the TikTok, will come here and promise you many things. Oh, I will go look for this person tomorrow. I'll do this. But as soon as the live is over, you have no idea who I am. You tried contacting me on my DM, I do not respond. So at the end of the day, the promises that are given here are null and void basically. They don't help you at the end of the day.
So can this phone tracing be done when the phone is off?
Yes, it can be done. That is, alikuwa na kabambe ama nini? Was it a smartphone? Nelly, was it a smartphone ama ni kabambe?
Roy's phone has been traced. Now, the last time it was seen and it was put off was at Bakita, Imara Daima.
Okay, so basically there's somebody who has the phone. We cannot tell whether it is him or somebody else. I have a friend. I have a friend who works at the DCI, not necessarily, not somebody who works with Interpol, but pale nini, pale DCI. If I can get the number, I can give the person, and I'm not promising anything at the end of the day. As I told you, we can all come up with promises here that adds up to nothing. This will just be on the side. Ataniambia kwamba
Nitapata.
Sorry, or ama ni somebody else to call conversation. Yeah, if that number can be shared, nilikuwa nimekutuma message Auka, if that number can be shared, as they're doing these other things with the police officer who has the case and probably a private investigator or something like that, these guys at the Interpol can also help. I mean, if the phone is inawashwa ikizima, inawashwa ikizimwa, it's easy to trace that phone because you know what they do there, they triangulate where the phone, the location where the phone is. They cannot tell exactly what position, but they can tell you within which perimeter, which area.
Okay. Moses.
Good evening, good morning everybody.
Aye, aye.
Mi nimeona tu hii poster hapa, lakini mi niko tu na vitu viwili kusema. Nelly, poleni sana, na kama mi kutoka kwangu, kama mnaanza kufanya investigation, anzeni na Diana because she really swore here that she was going to arrest Roy na atalipwa 3.2 million. Kwa hivyo mwanzie hapo, anafaa kujua mahali Roy yuko, manake hata akifa saa hizi everything will be on her. Thank you so much. Oriti huru.
Let me ask Auka, I'm seeing some comments on the alikuwa na kesi mahali.
I don't know.
Okay, so the sister arrested Diana, mnanisikia?
Yeah.
Yes, nakusikia.
So Diana arrested him without cause, and then TikTokers on my platform, we raised money for the cash bail and he was removed. She catches him, hatutajua penye yuko. I'm leaving TikTok. And then suddenly now looking at the
Why? Ngine niko kwa call please. Okay, wacha mimi niekange alafu nikungoje. Thank you so much.
And ask if Roy was mentioned.
Endelea.
I have no business, Sarah. I have no business to come and lie about things like that. When he had a case, when he was arrested, we were open about it. Why would I lie about something?
Anasema Diana said it. You know, Diana says so many things that are not true.
How many things? So everything that somebody says is true. Friday Roy hakuenda kotini, hakuwa na case kotini.
So there was no case as again.
But is it possible that somebody may have put goons without naming names?
That's just it. That's just what is going on. Or rogue police officers. That's what's going on. That's just and what is the way alisema ya kwamba. And anyway, let me just be quiet. Let me just stop it there. But Peter Kioi, I'm seeing in the comments, you really need to be careful. You really need to be careful.
Well, guys, 2.3 people. Roy is missing. Whoever has got some relevant
Gigi tu analyze, si wameongea sasa.
of how to find Roy, please reach out to Nelly.
Ume mute.
Na hizo namba ziko kwa poster.
Mute, mute.
So tunaweza analyze ama tuendelee kusikiza. Hii ni makubwa. Mimi nikuje Kenya nijikute.
Mi kenye nafikiria, mi sinanga remorse. Hao watu walishindwa na kesi, kama ni hivyo iko, kama Roy hajashikwa akiwa mlevi ama nini, wamemficha ama something wrong has happened. Either wametumana juu walishindwa na kesi na wakaona ile support iko hapa, cause mnakumbuka kuna mtu amepotea siku kadhaa na amerudi. 1 plus 1, watu waanze kushikanisha. Either amefichwa, ameshikwa akafichwa, juu inajulikana tukijua mahali yako TikTokers atatolewa, ama anything else.
He?
Unajua venye alitoka hii TikTok akasema ametoka na amerudi, and you see where she is, something was being cooked. Mimi hiyo siwezi sikia nikisema.
Nani alikuwa?
Siku moja mtakuja tunasikizanga mtu mwendo wazimu, someone who is full of hatred, bitterness, someone who can just do anything to make you come.
What? Gigi. Sasa huyu na followers wake 80. Sasa nitampandisha hapa atatuambia nini? Tuendelee kusikiza.
Mtu mwenye kuona mi hata hiyo story ya Roy tu yani imenishtua. Like you see, me I'm not taking it. Mi hata kwanza nasikia uchungu because Gigi, kumekuanga na so many cases back in the country here. Unasikia si juzi ndo kuna mtu amezikwa huu, sijui mwenye alikuwa CEO wa which security company is this? Was it G4S ama? There's a guy
Wells Fargo. Wells Fargo.
Wells Fargo alipotea kidogo kidogo, nasikia alikuwa abducted, mwili yake ilipatikana wapi? Sasa amezikwa sijui ni leo ama ni jana.
That was a very sad story.
These cases have been there. Sasa like mi hata hiyo story imenishtua tu kabisa, and I pray wherever he's, Mungu tu ambariki, like I hope he's okay because kama kuna drama inaendelea na unasikia kuna mtu amepotea hii Kenya hii, the next minute utasikia yuko chini.
Utasikia yuko chini. There has been so many cases about that. So mi hata ndo nasema kama kuna mtu alikuwa amethreaten Roy before.
Nani anasema drop Don wewe? Hebu ni kublock umbwa hii.
Achana hawa ni masudo, that's what they do now. Unaweza pata hata nikapunye. Sasa
Wewe akatoa hapa kuma yake gasia yeye.
so what
Alafu sasa wewe the Don, mbona usiende kuripoti hii kesi yako? Because it is very nini, very serious case. Anything can happen alafu
That's what I'm saying. Listen to nani, me, there's a way I take things. Kuna venye ninafanya vitu na kuna venye wanga ninachukua vitu. You know when you want to defeat your enemy, you don't expose everything. It's well taken care of. It's well taken care of.
Gigi, the problem is, unaona hii TikTok, mtu akitaka kumaliza mtu anatumia mtu wa TikTok, anamgift, anampea pesa. Wewe unatumika kwenda kuandama mtu mwingine umalize, na uko Kenya uko na mashida kama huyo mtu, unatumwa na mtu wako Ulaya uende ukaandame mtu wako Kenya. Hizi threats zimekuwa TikTok. Last week we were talking about Pauline akithreateniwa. This one should stop. Na nikasema nyinyi wa Kenya mko kwa TikTok. Nyinyi mko hii Nairobi, mko hii Kenya, not those people who are in abroad. Let them stop using you people. Unasikia mtu anasema anajua mahali umekaa, anakufuatilia, na sasa hiyo ni mtu tu amelipwa afuatilie mtu. You people should stop. You do this because of money or gifts, my friend.
Alafu the problem is there's what they have been doing pia. Kuna kitu nani alikuwa amesema kwa live yake sometimes back and I really echoed her. Like most of them wanatumia mapolisi, wanatumia rogue officers, wanatumia pesa kukuja kufrustrate nao wako tu maisha yao mzuri kwa hivyo Ulaya. And Lady J alisema the last person mwenye Kapunye atatumia mapolisi kumfrustrate was the brother. She's not going to do that to someone else again. So maybe these things is being done to prove a point. Wewe msimess na mimi, I'm capable of doing something. Na hizi vitu sasa hata inafaa ikipatikana ni ukweli she has a hand in it, inafaa sasa hizi videos zikuwe recorded and we petition them to the American embassy here in Kenya. Most of the things tunachukulia kama joke sana.
Nilikuwa nafikiria nimehang nimeanguka.
No, everybody is shocked. Hmm? Juu sasa kama imekuwa hivi na venye watu wengi wamethreateniwa hii TikTok kutaendaje? Hmm?
I don't know why the hatred in TikTok. The hate in TikTok is just on another level. It's just on another level. Oh, excuse. Nimalize hii kelele ndio nikuje.
And you see the problem is me, I often ask myself, why do you have to hate someone hata hujaona huyu mtu, ujue hata mtu ujue mtu anaishi aje, like, unachukia tu mtu na like roho yako yote na hata mjekutana. You see, it's so irrelevant. TikTok was just to have like, it was a place of fun, watu wajienjoy and stuff like that, but inakaa sasa ni place people are picking hated. Na kuna siku Gigi, there's a time I said this thing in my life. I told people this, eh? Unaona hizi story inafanyika hapa TikTok ati watu wanatafutana ama wanatafuta mapolisi, wanashika watu wengine. Someone will be feeling like, okay, natumianga mapolisi, huyu mtu anashikwa na sisaidiki. Watu wataanza kupatikana wako chini. That thing I said.
People now will be using goons. Kuna watu wengine huku nje wanatamani hata shilingi 20,000 hawajaipata. They can get 20,000 and do anything.
Yeah, very true. And then kumbuka hao watu kuanza kufungana kupelekana kwa polisi imetokea wapi? Hao watu wa Facebook. TikTok haijawahi kuwa hivi. Mimi nakwambia kitu cha ukweli.
It's crazy.
Don, it is money, fame and power. Na wivu juu yake.
Thank you. Thank you. Watu 100, kama hujanifollow ni follow. Kama hujalike video zangu zilipost kitambo, ndio hiyo tunatafuta Roy, justice for Roy.
Na
Kenya sijui.
hizi vitu tutaenda kupetition pia the American Embassy back in Kenya. Hizo video za huu mama tutarekodi yote, tutatafuta zote. We'll create a file of videos.
Poa. Kai.
Wanacheka.
Hii ni fame aina gani watu wanatafuta? Mi the worst part inaniuma ni like ati Roy amepotea.
Like mi nimeshtuka, I didn't like paka nashanga kwani niko TikTok gani sijasikia hata hizi vitu. Like nimesikia tu kwa hii live yako and I was like, oh, ama ni jaba. So kwenda hata kwa uka ndo na confirm it's true. Yeah.
Kuna mwenye anasema ako na video Diana Rose akikuthreaten.
If you have the recording yeah, nani anaitwa, let me follow you. Utani DM contact zako, I'll give you my contacts alafu unitumie hizo video.
This one is too much. Oh, Gigi, be careful. Remember, we kwa gate yangu before aingie. We usinione hapa. Don't see me like this wewe. Eh? Yeye ako Ulaya na bado hata hajapata glasses zenye ziko na kamera. Kwa hivyo kwa tafenyo mkuwa mnajua. He. He he. We chekesha, enda Instagram uone Gigi ako nani. Kwanza tunashika American na ziko na license. Unaanza anzaje kuja kutushika hivyo hivyo? Aje sasa? Ndio naona mimi don't sitaki kwenda kukutana watu wa TikTok. Ati mtu amekuja unakimbia unakimbia, utakuja hata kusalimiana mwingine, kumbe amepewa hata 50,000 akusalimie ukakufe. Ah,
Urafiki ya TikTok inaishia tu hapa kwa hewa.
ukweli. Sasa kweli Roy ameenda wapi? Imagine hata mimi siamini. Mimi naona kama hii ni ndoto.
Mi kwanza na hope hiyo Roy hata kama ameabductiwa anapewa dawa zake ameze. I cannot imagine 5 days without dawa.
Thank you so much guy. Hii ndio TikTok. Ima uchungu zote zimetokea wapi? Imagine hata Nelina akiongea unasikia uchungu yenye ako nayo. Alafu unajua kuna kitu kibaya mtu apotee tu hata mjui penye alienda. Ama kuna mtu ameshikisha mtu apotee hivyo ndio aanze kusema ati mwanze kuogopa. Hebu mnikome mimi. Ati do you remember Kapunye akitumia watu Uganda wanishike? Eh, hawakunishika.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.